Hodi. Hodi. Hodi wenyewe.
Karibu.
Asante mama.
Hey, baba huyo.
Naam mwanangu.
Karibu sana baba.
Asante sana.
Karibu.
Haya.
Shikamoo baba. Ngoja nikachukue.
Ah, kachumba kangu aka jamani. Ah, kajukuu. Nimefurahi mke wangu kukukuta eh?
Ngoja nitandike mkeka.
Leo kwenda shule. Kwenda shule leo.
Sasa sogea.
Msaidie basi mama. Ah, wewe na wewe kazi yote afanye mama. Hebu acha hayo bwana mwanangu. Haya, panatosha mwanangu hapo, panatosha mama eh? Mm. Eh. Naam.
Karibu baba.
Asante, asante.
Haya, za nyumbani.
Nyumbani kwangu mimi salama tu.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Haya, habari za hapa
Ah, nzuri, sijui za kijijini huko.
kijijini? Kama unavyofahamu shughuli za kijijini mama.
Shikamoo babu.
Marahaba mke wangu, hujambo eh?
Jambo.
Asante sana, asante.
Babangu ji.
Ah, mwanangu wewe.
Ah, umetususa babangu.
Ndio nimekuja hivyo leo.
Ji kabisa.
Najua vilimo tena mama Magufuli anang'ang'ania sana vilimo.
Ah. Eh.
Kama kufanya kazi huli.
Haya basi karibu.
Asante, asante. Naona baba mambo si mabaya mwanangu.
Na amna hivyo hivyo. Tuna mekimeki tu kidogo.
Nyumba imekuwa mzuri kabisa.
Unajua baba mipango tu kumekimeki.
Kama kijijini hivi tunakandika na udongo, lakini naona aka hela bwana.
Mambo ya digitali haya. Hela wapi baba? Kumekimeki tu, unajua maisha mipango.
Ya, kweli kweli kweli. Ah, na hayo ndio yanayotakiwa mwanangu. Unaona eh? Hivi akili zako wewe umilisi mimi, ingekuwa mwanamume wewe msisiri kabisa. Ah, kwa nini bwana?
Unaanza hizo porojo zako.
Na hivi vipua vimefanana. Ndiyo. Sasa mama, nimekuja na langu.
Lipi tena baba?
Tulale, tuamke, panapo majaliwa kesho utalisikia langu mama.
Basi inshallah.
Inshallah.
Tumuombe Mungu.
Amina, amina, amina. Asante mama, nimesikia.
Basi karibu baba.
Penginepo nataka kuleta posa mwanao. Mama nayo. Ati wewe unitaki kwani? Ah, unitaki mje. Haya, asante sana. Basi asante, mimi nishakaribia.
Tausi, hebu kamchukulie maji babu ndani.
Uyapashe moto kidogo eh?
Hujaacha tu vituko vyako jamani. Ah. Ndiyo babangu, nimeitika wito.
Asante sana. Huyo bibi hajaamka bado?
Ah, saa hizi kaondoka shuleni kitambo.
Eti. Aha. Naona baba kaenda kazini na yeye kaenda shule. Hapa tunaweza tukaongea?
Hapa tuko vizuri tu. Unaongea lolote. Si unajua mambo ya uzunguni.
Sawa sawa, nashukuru sana. Sasa mama, naomba nisikilize kwa makini. Unajua haya maisha, kila mmoja na maisha yake na shughuli zake, na ndio dunia. Mimi na shughuli zangu, kadhalika mwingine na shughuli zake, hata wewe na shughuli zako. Mwanangu, mimi hasa ujio wangu na shughuli zangu ninazofanya mimi baba yako, wewe huzijui. Na shughuli hizo mimi nimezilisi kwa babu yako. Nikaona nimeishi, muda unapita. Kazi zetu hizi tunalisiana, hatutupi watu wakaokota. Jua limekutwa sasa, jua la jioni, muda wote naweza nikafa. Nani analisi shughuli hizi? Amina, wewe ni mtoto mzuri sana, mtoto mwenye nidhamu sana, msikilivu. Hapa nimepata mtoto nimepata. Nikaona shughuli hizi zinamfaa mwanangu, na yeye ndo atakuwa mbadala wa mimi. Kwa ufupi, mimi baba yako namiliki kikoba cha uchawi, na mimi nimelisi kwa baba yangu. Amina, nakuamini mwanangu, hujanivunjia heshima hata mara moja. Na watu kama nyinyi wenye siri ndo mnarisi hizo shughuli.
Sikiliza nikwambie mwanangu, kazi hii itakupa heshima sana, utanema sana pande zote hizi, wewe utakuwa mtu mkubwa sana. Itakupa mbinu, wala usitetereke. Hata ili mwanamume lako hili litakuwa jana mmebwege, wewe ukimwangalia na anakuogopa kama si kwa kudema. Ndio mwanangu, hii kazi wewe inakufaa ulisi badala ya mimi.
Hapana baba.
Hapana vipi?
Mimi siwezi hiyo kazi kuilisi baba.
Kwa nini?
Sitaki kabisa.
Sasa mwanangu, tatizo liko wapi?
Hakuna tatizo, kazi kama hiyo mimi siwezi kuulisi. Kwanza umri wangu mdogo, afu kazi haina, yani haina maendeleo yoyote. Sioni kama ina faida hiyo kazi.
Sasa mwanangu, ina maana umeamua kunivunjia heshima mimi?
Hapana baba yangu, nakuheshimu kama baba yangu, lakini kwa kazi hiyo ulionipa siwezi. Na tena siitaki.
Kwani kuna matatizo gani? Mbinu utapewa, silaha mpya zipo. Tatizo nini mama? Hebu nipe tatizo.
Hamna tatizo lolote, ila nimeshakwambia hiyo kazi mimi siitaki. Siitaki kabisa, siitaki.
Amina, una baba mwingine?
Sina baba mwingine. Ila kwa hilo utanisamehe, siwezi kufanya kazi za kichawi.
Ina maana unanipinga kauli yangu, si ndio?
Ndio.
Unanivunjia heshima leo.
Sitaki kabisa, sikuvunjie heshima, heshima yako ipo pale pale. Ila kwa swala hilo haliwezekani kabisa.
Sasa nakupa vitu viwili: kukubali kulisi mkoba wa kichawi au nikukatishe maisha yako ufe.
Nipo tayari kufa baba. Nipo tayari kufa. Nani nipo tayari kwa lolote lile, lakini si kulisi. Mimi nifikiri unanitia kitu cha maana, kumbe